Haya sasa, wale ambao wote waliokuwa wakisubiri kwa hamu lile jambo la moto, vijana wa sasa wanasema jambo tunalo na tunatamba nalo, sio? Sasa kabla sijakuletea update hii kali iliyo trendi siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, mimi ni kukaribishe kuweza kujiunga nasi hapa kwa kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia uweze kubofya alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umekuwa mdau wetu na shabiki yetu ambaye hautapitwa na kuachwa nyuma na trending news zote zinazoendelea mjini kila siku. Sasa upande wa mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu yalichukuliwa poa sana. Hakuna yule ambaye ataamini na ambaye hata aliyeamini kwamba hawa watu wanaweza wakafika hata miezi 6, lakini miezi 6 ikaa, maisha yakaendelea. Sasa wengi wakawa wanaongea sana, wengine wanajadili ovyo, wanadisi ovyo, haswa pale ambapo waliongea Diamond pamoja na Zuchu kusema kwamba wana mpango wa kuwa wanandoa, lakini watu bado walisema hili ndo kabisa haliwezi kuwezekana kabisa. Yani hili ni jambo ambalo uongo kwa asilimia zote, lakini sasa ule uongo umegeuka umekuwa ukweli. Hii hapa nimekuwekea ni picha ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameipiga, na picha hii hawajaongea mambo mengi wala nini, wameweka tu emoji fulani basi, na wakina Rayvanny wakaja kucomment pale chini. Mastaa wengi walistaajabishwa na hiki. Watu wanadai kwamba huenda kuna ndoa ambayo imefanyika kimya kimya ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, mambo yasiwe mengi, ijapokuwa bado halijathibitika rasmi jambo hili, lakini tusubiri huenda maneno kutoka kwa wenyewe. Na kama mama tunajua Mama Dangote mara nyingi alikuwa akisema kwamba Diamond muda si mrefu atafunga ndoa na Zuchu, na huenda ika.